Watumishi wengi ninavyofahamu mimi, watumishi wengi tuliopo, kama ni kitu kimetuvuruga ni kiburi. Na watumishi wengi tutarudi kwa Yesu kule nyumbani kwa Baba, hatuna matunda, hatuna tulichokipeleka. Ni kwa sababu ya kiburi. Kiburi ni konkodi wa mvinyo, mvinyo wa kiburi ni konkodi, na umeleta madhara kwa watu wengi. Huu haujalishi wewe ni askofu, haujalishi wewe ni mchungaji, haujalishi wewe ni mwinjilisti, haujalishi wewe ni mwalimu, haujalishi wewe ni mtume, haujalishi wewe ni nani. Mvinyo wa kiburi uko pale na unatenda kazi hujawahi kuona. Na ndio maana kuna watu hapa, kuna watu ndani ya kanisa la Mungu, sio hapa, kuna watu ndani ya kanisa la Mungu leo. Ninapozungumza kanisa la Mungu sizungumzi hapa, nazungumza kanisa la Mungu kwa ujumla. Kuna watu leo kwenye kanisa la Mungu kwa ujumla, huduma zao zimenyamaza kimya. Sio kwamba Mungu amemwambia wasitoke, ni wao wenyewe kiburi kimewastopisha. Na hawajui kama wanakula hasara. Anakwambia tu mtaendaje kuimba na wakina fulani? Unajua fulani mimi nikimwangalia basi mpendi. Nikiimba naye hivi, nikiimba naye nitakuwa ninapata nini? Nikisimama na yule pale. Yaani anamjaji mwenzake kwamba nikisimama na fulani nitasimamaje? Unajua mimi ni mwimbaji wa juu sana. Yaani mimi najua mimi uimbaji wangu sio wa kusimama na fulani. Hajui ndio kiburi kinamfilisi. Na watu wengi wameondoka kwenye maeneo ya utumishi, kilichowamaliza ni mvinyo wa kiburi. Mvinyo wa kiburi. Mimi kama kuna kitu wanasema Mungu, siku hizi kidogo naanza kuongelea hicho kitu. Zamani nilikuwa nasema kidibwasha fulani hivi. Nilikuwa naona shida kukitaja. Babangu Maboga alikuwa anasema kinani kigonjwa fulani. Nilikuwa naambia kigonjwa gani? Anasema kigonjwa fulani hivi. Kigonjwa fulani kimetumaliza. Hicho hakiangalii kama ni askofu. Askofu sio shida. Yesu alikuwa askofu wa maaskofu wote duniani, ulimwenguni basi, sio duniani, ulimwenguni. Yeye ndio askofu wa kwanza. Amejaa upako wa kutisha. Aliwatoa watu kaburini waliooza. Walikuwa wameoza siku 4. Yeye anaambia njoo. Lakini Biblia inasema alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Wapendwa, nirudie neno hili kwa sababu tunamalizia hapa. Kuna watu mpaka leo kwenye kanisa la Mungu inawezekana tumefilisika, lakini kufilisika kwetu kilichotufilisi ni kiburi. Ninakumbuka mama mmoja ambaye sitamtaja, akaacha kwenye nafasi yake. Wakati akiwa kwenye nafasi yake, ninakumbuka akiwa kwenye nafasi yake aliwahi kunichukua mimi hapa, nikaenda kuombea ndugu yake, alikuwa anaumwa kansa. Akiwa kwenye nafasi yake yule mtumishi, nilipoenda kuombea yule ndugu yake anaumwa kansa akapona. Akaja tena akanipeleka kwa ndugu yake mmoja, alikuwa na tatizo, tukaomba akapona. Akanipeleka kwa ndugu yake mwingine, tukaomba akapona. Alipoacha kwenye utumishi wake, ninakumbuka ameniita zaidi ya mara 5, kila tunapoenda kuomba huwa sionage matokeo. Huwa sioni matokeo.
Nikamwambia Mungu ni nini? Akasema aliondoka kwenye nafasi yangu. Mimi natenda kitu, sio natenda kitu kwa ajili ya upako wa mchungaji. Ninatenda kitu kwa sababu ya huyu mtu mwenyewe ambaye alimuombea au ndugu yake, kwa sababu huyu mwenye ndugu amesimama. Unajua tunaweza kuwa hapa tumwekee mfano wa Nuhu. Nuhu anaweza kuwa na ndugu zake Mungu, lakini Nuhu anaweza kuwa ni chanzo cha kusababisha ndugu yake wapone, kwa sababu yeye anasimama kwenye nafasi yake. Kila atakapomuita mtumishi wa Bwana, Nuhu atamuita mchungaji, atamuita mwinjilisti, atampeleka, hata kila atakapoenda kusema mwinjilisti, yule mwinjilisti sio upako wa mwinjilisti, ni upako wa Nuhu aliyosimama kwenye nafasi. Na Mungu anaangalia hicho kitu. Kuna mama yetu Mama Saidi hapa. Mama anayempenda Mungu sana. Sisi tunamshukuru. Na mama Macha pale. Na anatoka Mwanarugai. Mama wa umri anatoka Mwanarugai. Mimi hizi wiki mbili hizi nilivyokuwa busy, hatujamtembelea. Siku mbili hizi atakuja, mimi nafunika macho hapa, naona aibu. Mwanarugai. Sikumbuka anapanda pikipiki ngapi? Tukienda kwa mama yetu Mama Saidi hapa. Ni mama wa ajabu, lakini watoto wake wamefanikiwa. Ufahamu mimi sijui, yeye ndio ataeleza watoto wake. Mimi sifahamu kama wote wameokoka. Lakini idadi kubwa watoto wake wengine hawajaokoka. Lakini wamefanikiwa. Nini? Mvinyo wa kimungu. Kitu kigumu sana hicho kitu. Hebu tusimame tumwabudu Mungu, tumalizie hapa. Tumwabudu Mungu wetu. Tunataka kumwambia Mungu, Mungu akutane neno la Mungu alilosema, moto na minyundo, aunguze vitu vyote vya mvinyo tulivyoama navyo. Yaani aanze kushughulika. Mandhari ametufungulia mlango wa kusikia. Mungu ataanza kushughulika. Ataanza kushughulika. Wewe ni Alfa na Omega,